Leo nimekutana na taasisi ambazo zina jukumu la kusimamia maendeleo ya sekta ya ujenzi kwa maana ya CRB, ERB, AQRB pamoja na Baraza la Taifa la Ujenzi. Kwenye upande wa maendeleo ya sekta ya ujenzi, hizi ni taasisi ambazo zinasimamia au kuregulate usimamizi wa huduma za majenzi nchini. Tumejadili mambo mengi kuhusu maendeleo ya sekta ya ujenzi, lakini kikubwa ambacho ningependa ni wajulishe Watanzania ni dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha katika vipaumbele na msukumo wa maendeleo ya sekta ya ujenzi nchini linapokuja kwenye swala la local content, yaani fursa za kiuchumi kwa Watanzania, Mheshimiwa Rais kiu yake ni kuona miaka ya mwaka huu na kuendelea miaka ijayo, wizara tujipange kuhakikisha ushiriki wa makandarasi wazawa kwenye maendeleo ya sekta ya ujenzi unaongezeka. Na takwimu zilizopo ukiangalia makandarasi idadi yao, makandarasi wa ndani na wa nje, of course makandarasi wa ndani tuko wengi. Takwimu zinaonyesha takriban 14,550 ndiyo idadi ya makandarasi wa ndani na nje, lakini katika hao 14,550, 550 ni makandarasi wa nje na 14,000 ni makandarasi wa ndani. Lakini inapokuja kwenye keki inayopatikana katika maendeleo ya sekta ya ujenzi, kwa maana fedha ambazo zinaenda kujenga miradi iliyopo kwenye sekta ya ujenzi, hawa 550 makandarasi wa nje wanachukua takriban 48% ya keki na 54% ndio hiyo ya makandarasi 14,000. Sasa ukiangalia takwimu hizi na kwa maendeleo endelevu ya ujenzi wa uchumi wa nchi yetu, ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza wizara tuliangalie, tukae na makandarasi wa ndani, tujadiliane nao changamoto ambazo wanakabiliana nazo, badala ya kubakia kusema hawawezi hawawezi, na wakati jukumu la ujenzi wa nchi yetu ili uwe endelevu na keki kubwa ibaki mikononi mwa Watanzania, lazima tuwe tuna mikakati ya kuendeleza makandarasi wa ndani. Kwa hiyo baada ya kutembelea taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi, nimeelekeza tutafute siku maalumu ambayo tutakaa na makandarasi wa ndani tujadiliane kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, ili tuhakikishe kama nchi pale ambapo tunaweza tukaweka jitihada za makusudi za kuwapa ka aina ya empowerment. Maana hata nchi zilizoendelea utakuta kulikuwa kuna mambo ya affirmative action, kulikuwa kuna mambo ya economic empowerment, kujengea uwezo makandarasi wa ndani au kupitia local content kuwapa kuwajengea uwezo wazawa. Kwa hiyo haya yote tutayaangalia, lakini mahali pazuri pa kuanzia ni kukaa na makandarasi tujadiliane kwa pamoja na tuangalie sheria zetu zilizopo, mahali pa kuanzia. Lakini nitumie nafasi hii kushukuru pia serikali. Mahali pazuri pa kuanzia ni ile sheria ya manunuzi ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza mabadiliko na maboresho ya sheria ile yaongeze kiwango ambacho mkandarasi wa ndani atapata fursa. Kwa mfano upande wa miradi kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 50, miradi yenye fedha hizi wakandarasi wa ndani kupewa kipaumbele, lazima sheria tuzisimamie kwa kushirikiana na PPRA kuhakikisha sheria hii ambayo imempa fursa mkandarasi wa ndani basi tunaisimamia na matunda yanapatikana kwa Watanzania hawa makandarasi. Kwenye upande wa madeni kwa makandarasi, nianzie kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ametuelekeza na kupitia hazina tayari tumeweka utaratibu wa kulipa makandarasi wa ndani hivi sasa kila mwezi kuanzia mwezi uliopita wa 8 na huu wa 9 na miezi inayokuja, serikali kupitia Wizara ya Fedha inatenga bilioni 70, ambapo katika hizo bilioni 70, bilioni 50 zinaenda kulipa madeni ya wakandarasi wa ndani na bilioni 20 kulipa wakandarasi wa nje. Kwa hiyo unaona hata mkakati wa kuwapa makandarasi wa ndani kipaumbele pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukaa nao na kuangalia keki ya sekta ya ujenzi, malipo katika miradi, hizi asilimia ambazo nimezitaja, asilimia wakandarasi 14,550 ambapo 550 ni wa nje kutoka nje, 14,000 ni makandarasi wa ndani. Lakini kwenye keki unakuta hao 14,000 mnachukua asilimia 54 peke yake, au 550 wanachukua asilimia 48. Katika kutekeleza hiki ambacho nimekitaja kwenye upande wa madeni, Mheshimiwa Rais ametoa kibali kila mwezi bilioni 70 zinatoka Wizara ya Fedha, bilioni 50 zinaenda kulipa madeni kabla ya mwezi Juni mwaka wa fedha huu. Malengo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuyaclear. Kwa hiyo makandarasi hawatakuwa na kisingizio kwamba kazi haziendi kwa sababu ya kucheleweshwa malipo. Malipo ndo hayo, madeni ya nyuma yanalipwa kwa kasi. Kwa hiyo ni muda sasa wa kujipanga. Tutashirikisha mabenki. Kama umepata kazi, mkataba unao, ninaamini hata mabenki yetu yatatupa ushirikiano ili makandarasi wa ndani wanapopata fursa za kujenga miradi ya barabara, madaraja, basi kupitia mabenki yetu na mitaji midogo walionayo, ninaamini kwa namna ambavyo tutakaa na kujipanga na mabenki na makandarasi na serikali kuweka jitihada kubwa ya kutochelewesha ulipaji wa madeni, ninaamini mwelekeo huu na mkakati hii itaweza kutekelezwa kwa mafanikio makubwa.